Rais Dr. John Pombe Magufuli amemtaka naibu waziri mpya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro kuhakikisha dosari za utendaji usioridhisha katika wizara hiyo zinarekebishwa, ikiwemo kuwaondoa watendaji wanaoonekana kuwa kikwazo cha ufanisi wa wizara hiyo. Sambamba na hilo, amemtaka naibu waziri huyo mpya kuhakikisha mabalozi wanaoiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali wanawajibika kwa manufaa ya Tanzania na kutoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu yao ili kujua utendaji wa kila balozi endapo anastahili kuendelea kuiwakilisha Tanzania katika nchi husika. Tupate taarifa zaidi.
Mimi Damas Daniel Ndumbaro naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Rais ametoa maelekezo hayo leo wakati wa hafla ya kumwapisha Dr. Ndumbaro iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Akifafanua kwamba amefanya mabadiliko ya naibu waziri na katibu mkuu katika wizara hiyo kutokana na kutoridhishwa kwake na mwenendo wa wizara hiyo.
Kama kuna maeneo ambayo unatakiwa yafanyiwe mabadiliko, kafanye. Kama kuna wakurugenzi ambao wame overstay pale na unafikiri ni mzigo, kashauriane na waziri wako, kashauriane na chief secretary, watoke. Unajua kuna watu foreign wanafikiri wao walianzia kazi foreign, watastafia foreign. Hicho hakipo. Anaweza akatoka wizara yoyote akaenda foreign. Anaweza asiwe balozi ukampa ubalozi akaenda kufanya foreign. Kwa hiyo inawezekana umefurahi kuteuliwa, lakini mimi nakuonea huruma kwamba unakwenda kufanya kazi ngumu.
Kwa upande wake, Dr. Ndumbaro ameahidi kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa, hasa kwa kuzingatia mwelekeo wa serikali na kuitekeleza vizuri zaidi diplomasia ya uchumi.
Moja, kuendeleza sifa ya Tanzania katika diplomasia na ushirikiano wa kimataifa, lakini pili, ulileta kitu kipya, unataka diplomasia ya kiuchumi. Nilisikiza kwa makini na nilikumbuka hilo, na leo kwa dhamana ulionipa, naomba nikuahidi Mheshimiwa Rais, nitakwenda kutekeleza maagizo hayo kwa mjibu wa maelekezo uliyoyatoa.
Wakati huo huo, Rais Magufuli ameagana na balozi wa Misri hapa nchini Mheshimiwa Yasser Ahmed El Eldin Al-Shawaf ambaye amemaliza kipindi chake cha miaka 3.